Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika siku nyingine njema. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Tunakutana tena katika neno la siku. Mimi ninazungumza na wewe ni mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, Pastor Gaudence Mihungo. Leo katika neno la siku nataka nizungumzie dai la nguvu za Mungu katika siku za hofu. Dai la nguvu za Mungu katika siku za hofu. Tunaenda kusoma kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6. Tutaanza kusoma mstari wa 11. Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Huu ulikuwa ni wakati mgumu kwenye maisha ya familia ya huyu mtu anaitwa Yoashi, ambaye alikuwa ni baba wa Gideon, ambaye familia yake mmoja wa watoto alikuwa anaitwa Gideon. Na Gideon wakati huu alikuwa anaandaa chakula kinachotokana na ngano, na wakati huo alipokuwa anaonewa na Wamidian, mtu alipokuwa anakutwa ana chakula wanamnyang'anya. Kwa hiyo sasa anatengeneza chakula, lakini lazima kifichwe ili adui mwenye nguvu asikunyang'anye. Nataka nizungumze kidogo hapo unielewe. Tunapokuwa tunapata mafanikio, wako maadui wenye nguvu wana kusudi la kutunyang'anya. Wapo mashetani, mapepo, wachawi, watu waovu wanatafuta kukunyang'anya kazi yako uachishwe. Hawakupendi. Ndicho ambacho Gideon alikuwa anakabiliana nacho, kwamba wakiwa na chakula kizuri, maadui wenye nguvu wakija wanawanyang'anya. Na ndivyo ambavyo inavyoweza kutokea hata kwenye maisha ya Mkristo ambaye pengine anakosa umakini juu ya watu anaohusiana nao, kwamba kuna watu unaohusiana nao unapaswa kuwa makini nao, kwa sababu wengine hawapendi mafanikio yako. Kwa hiyo watafanya hila kwa sababu wana access ya kuongea na bosi wako, wakakuchongea upoteze kazi, wakakuchongea upoteze kile kitu cha thamani ambacho unacho. Na ni maombi yangu kwamba watu wote waliokuzunguka Mungu atakupa ufunuo kuwajua nani uongee naye nini, nani usiongee naye nini. Na yule adui mwenye nguvu kama Midian ambaye anatafuta kuchukua ulicho nacho, ninamkemea kwa jina la Yesu. Hataweza kuchukua hicho ambacho Mungu amekupatia. Kwa hiyo Gideon akawa katika kuficha ngano ambayo ameiandaa kwa sababu anawaogopa wa Midian. Na akiwa katika harakati hizo sasa, ndipo malaika akamtokea katika mstari wa 11 tuliosoma na kuendelea. Sasa angalia kile ambacho sasa Gideon anakidai akiwa kwenye wakati mgumu. Na ndio maana unapokuwa kwenye wakati mgumu ni muhimu sana kumdai Mungu utendaji wake, kumdai Mungu kibali chake, kumdai Mungu upendeleo wake. Kwa hiyo Gideon mstari wa 12 anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Huyu ni malaika amemtokea Gideon, anamwambia Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Lakini shujaa huyu ndio ambaye anawaogopa wa Midian wasije wakamnyang'anya chakula chake cha ngano. Na sasa Gideon akashangaa, naitwa shujaa mimi ambaye nimekuwa mnyonge kiasi hichi, naitwaje shujaa katika mazingira kama haya? Ndiposa sasa akainua dua, akainua maombi mbele za Mungu, akainua sala. Mstari wa 13 unasema, Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Sasa Gideon anadai nguvu za Mungu ya kwamba kama kweli Mungu yuko pamoja na sisi, kwa nini anatupata? Nisikilize ndugu yangu, kuna challenge unazozipitia. Mungu anataka ustuke, uchukue hatua ya ziada. Gideon mbele za Mungu alikuwa anaonekana shujaa, lakini kwa sababu alikuwa hajatiwa moyo, alikuwa na woga.
Kwa hiyo akusimama kutetea taifa, naye aliwaogopa wa Midian. Lakini Mungu akamtokea na akamwambia, wewe sasa nataka ukawaokoe Waisraeli. Na wala Mungu hakumuongezea nguvu ya ziada, ni yale maneno aliyomwambia tu ya kwamba Bwana yu pamoja nawe. Nami nataka niseme na wewe, maadamu umemwamini Yesu kuwa ni Bwana katika maisha yako, Bwana yu pamoja na wewe. Inuka kwa imani, fanya unayotaka kuyafanya na utafanikiwa. Angalia kile ambacho malaika anakisema mstari wa 14. Malaika anasema hivi, mstari wa 14, malaika anasema, Bwana akamtazama baada ya madai ya Gideon kwamba kama ni kweli Mungu yuko pamoja na sisi, mbona tunateseka, mbona tunaumia? Baada ya madai hayo, malaika akamwangalia Gideon, halafu baadaye akamwambia maneno haya. Akamwambia, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Waisraeli na mikono ya Wamidian. Je, si mimi ninayekutuma? Malaika akumuongezea nguvu ya ziada Gideon. Alichomwambia, hiyo nguvu ulionayo inatosha kwa mafanikio. Ingia mtaani, nenda kapambane na Wamidian. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukadhani ya kwamba hapo ulipo ni kama huna nguvu, ni kwa sababu umekosa neno la kutiwa moyo. Ninakutia moyo leo, wewe unayo nguvu ndani yako ya kufanikiwa, unayo nguvu ndani yako ya kusoma, unayo nguvu ndani yako ya kubarikiwa, unayo nguvu ndani yako ya kuendelea. Kwa hiyo inuka na uende na nguvu hiyo hiyo Mungu ambaye amekupatia. Mungu akubariki na dai lako limejibiwa katika siku za shida yako. Amen.